Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza mambo mengi sana ambayo yataweza kutusaidia tukiwa bado tunaishi hapa duniani na tukiwa tunaelekea nyakati za mwisho ambapo Yesu Kristo anakuja kulichukua kanisa lake. Na leo tunataka tuangalie kwamba unawezaje uepuke watu hatari kwenye maisha yako. Kumbuka hapa duniani unaweza uishi na watu lakini ni wachawi, wawangaji, maadui, watu wanaotaka kukumaliza na kukuondoa duniani. Kwenye maisha ya mwanadamu kinachotokea ni nini? Tunapokuwa tunaishi, kuna watu wengi sana watakuja kwenye maisha yetu. Wengi watakuja kama watu wazuri, wengi watakuja kama watu ambao wanalenga mema juu yetu, wengi watakuja kama watu ambao wanaingia kwenye mahusiano mazuri, lakini nyuma ya kile usichokiona kwa macho, huenda kuna mkono wa adui shetani unaotaka kukuangamiza. Je, ulishawahi kukutwa na hilo jambo kwenye maisha yako? Yesu mwenyewe Bwana wetu alikuwa na mtu ambaye alimjua, alitembea naye kwa muda mrefu, Yuda Iskarioti, na alikuwa anajua kabisa huyu ameletwa na amemchagua shetani atakayetimiza kusudi la kumuua. Lakini aliishi naye, lakini aliishi naye kwa akili pia. Lakini si tu kuishi naye kwa akili, Yesu alikuwa anaweka mipaka kwenye maisha yake. Na wewe nataka leo tugundue jambo hili ambalo litaweza kutusaidia. Bwana wetu alipokuwa na wanafunzi 12, si wote alienda nao. Alitenga watatu, Yakobo, Petro na Yohana, anapanda nao mlimani, na akifika pia mlimani anajitenga na wala anakaa mwenyewe na Mungu. Kwa hiyo na wewe lazima kwenye maisha, si kila mtu lazima awe karibu, ajue kila kinachoendelea. Kuna watu leo umejuana nao ndani ya siku moja, siku mbili, umeshaweka karibu na umeshawapa hatima ya kila kitu kwenye maisha yako, hata ndoto zako, hata udhaifu wako. Kumbuka, kadri unavyoweka wazi udhaifu wako, usifikiri watu wanakuthamini, unazidi kupunguza credit ya maisha yako, na mwisho wa mwisho watu watatumia udhaifu wako kutaka kukuangamiza. Maisha hapa duniani, usipokuwa makini na wanadamu, hata kama ni ndugu, hata kama ni jamaa, hata kama ni rafiki, anaweza kugeuka kama Delaila kwa Samson. Anaweza kugeuka kama mtoto wa Daudi aliyemgeuka akataka kummaliza. Anaweza kuwa kama Kaini alivyomuua Habili. Anaweza kawa kama kaka zake Yusufu walivyomtupilia mbali Yusufu. Kilichomsaidia Yusufu ni kwa sababu ulikuwa ni mpango wa Mungu, lakini pia aliweza kujitunza na kuweza kuikwepa dhambi. Sasa wewe fanya haya mambo matatu na kupa uhakika utaweza kushinda wale watu ambao wamekuja kwenye maisha yako, lakini wamekuwa ni chanzo cha mateso, vikwazo. Baada ya kumpata kwa mara ya kwanza uliona ni mtu mwema mzuri, lakini leo ndo amekugeuka, leo ndo anakutangaza vibaya. Muda mwingine ndo huyo huyo anayetaka kukumaliza. Cha kwanza, jitoe kwao, wasogeze mbali kwenye maisha yako, na hapo itajulikana kwamba hakika ni jambo ambalo limeweza kutoa solution ya kwamba wewe sio mjinga. Withdraw from them and collect every mistake conception they had about you. You know, in this life, if you take some people before you, they would turn to start disvaluing your value. Kuna watu wataanza kukudharau. Kuna watu wataanza kuona si kitu, si lolote, si chochote, kwa sababu umewapa privilege ya kusogelea. Kwa hiyo watu kishagundua wale, waweke mbali kwanza, ili ucorrect idea zao za kukuona wewe si kitu. Sababu tunapokosa thamani duniani, tunajenga mentality complex failure. Mind complex failure zinatupelekea hata tusiweze kutimiza lile kusudi Kuu la Mungu ambalo ameliweka kwenye maisha. Kuna watu kwenye maisha leo hapo hautokuja kufanikiwa Mungu asipowaweka mbali kwenye maisha yako. Ibrahimu mwenyewe ili Mungu aanze kusema naye ni mpaka yule Lutu alipojitenga naye. Hapo Mungu ndipo akamuonesha, akampa ahadi. Cha pili, usiwapromoti watu ambao hawathamini au yani hawajadeserve ile thamani. Nikiwa na maana gani? Sisemi umdharau mtu, hapana. Awe ni maskini, awe tajiri, awe mtu hivi mfupi, wewe mheshimu. Lakini linapokuja swala la kumpaisha au kumpa nafasi mtu ambaye haja qualify kwa hiyo nafasi. Kuna watu leo ni wafanyabiashara, lakini wamewaajiri watu si kwa sababu wamequalify kupata hiyo nafasi, ila kwa sababu tu wamewapa nafasi. Kuna watu kwenye maisha yako unawatreat zaidi ya wanavyo deserve. Kila heshima mwanadamu anayoipata lazima awe ameifanyia kazi. Nataka nikwambie hivi kwamba kwenye maisha yako hapa duniani kuna watu utawatreat tofauti na wanavyotakiwa kuwa. Watafika kwenye maisha yako, watachukua taarifa zako, hao hao ndo watakuwa maadui zako wa kutangaza vibaya. Mfano, kuna mtu umemleta kwenye maisha yako, hadeserve kusikiliza siri za maisha yako, lakini kwa sababu umemzoea na umemweka karibu, basi unamhusisha kwenye mambo yako. Wakristo wengi tuna tabia hiyo, ndio maana wengi tunasalitiwa na wengi tunapitia majanga mengi. Kwa ujifunze kutompa mtu nafasi na kumpromoti na kumpa heshima na kitu asichostahili. Hakuna yeyote duniani atakayeweza kurithi ufalme wa Mungu bila kushinda. Yesu mwenyewe akasemaje? Kwa watakaoshinda ndio. Kwa hiyo kwenye ufalme wa Mungu maandiko yanasema kwamba tangu siku za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu, na wale wenye nguvu ndio watakaomiliki. Kwa hiyo usije ukawapa watu wasiostahili ile nafasi kwenye maisha yako. Cha tatu, usiwaheshimu watu zaidi ya wanavyostahili. Kuna watu leo kwenye maisha yako lazima waqualify kupata ile heshima. Sisemi umdharau mtu, naomba nieleweke. Heshima anayozungumza, kuna mtu utamtreat zaidi ya hadi mwisho wa mwisho unakuwa inferior na anakuona inferior na hautoweza kufanya chochote kwenye maisha. Sizungumzii masuala ya dharau, hapana, ila nazungumzia mtu kumpa heshima asiyostahili. Kila mtu duniani aliyeheshimika ametengeneza mazingira ya ile heshima kuipata. Kwenye ufalme wa Mungu, hekima, unyenyekevu, utii kwa mfalme Yesu Kristo, ndo mtu atapata heshima. Ndo maana Sauli mbele ya Mungu aliposhindwa kutii na kufata kila ambacho kingempa heshima, basi ile heshima ilipotea. Ndo hivyo hivyo kwa wanadamu. Kuna mwanadamu ambaye hastahili heshima unayompa, maana ile ukimpa ina maana ni kama unapromoti ile tabia isiyofaa. Kuna mtu unaweza ushangae labda ana tabia ya uzinzi au ya ushoga, lakini the way unavyomtreat kwa watu ina maana inaweza kuonesha picha kwamba kile kitu umekubaliana nacho. Kwa kama kitu umekubaliana nacho, ina maana umekipa value kwa jamii. Kama umekipa value kwa jamii, kwa watu wataanza kukitake in the positive way rather than in a negative way. Kwa hiyo hicho ndo ninachozungumzia kwenye maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes. Ningependa tuzidi kujua kwamba tupo kwenye majira ya mwisho na Yesu Kristo anarudi. Tutubu, tuiamini Injili, tuache dhambi, wazinzi waache uzinzi, mashoga waache ushoga, walawiti waache kulawiti, wezi waache kuiba. Kila unachokifanya kisichompendeza Mungu, ni wakati wako wa kukimbilia zaidi kusoma neno sana na kulitafakari na kuliishi. Zaidi kimbilia kuishi maisha matakatifu. Zaidi kimbilia kuomba bila kukoma. Naomba kwa kusimamia neno la Mungu, naomba pia kwa kunena kwa lugha. Zaidi ya yote kimbilia pia kuwasaidia yatima na wajane. Na yote kuliko yote, Zidi kuwa mtii, mnyenyekevu kwa Mungu, atakuinua kwa wakati wake na utakuja kuikosa mbingu. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.